Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana mambo yamekuwa ni mengi, yani drama zimekuwa ni nyingi kweli kweli huko mitandaoni, na hii bwana inahusiana na sakata au fukuto ambalo limeanza kati ya Rayvanny na Harmonize. Ni kwamba bado mambo yamekuwa ni vuta ni kuvute, kila mtu anatupa dongo kwenda kwa mwenzie, na kiukweli unaweza kusema kwamba hali inazidi kuwa tete. Kitu ambacho amekifanya mtu mzima Rayvanny ni kwamba amegusa sasa mpaka upande wa lebo ya Harmonize. Tunafahamu kwamba Rayvanny na yeye pia ana lebo yake inaitwa Next Level Music, lakini Harmonize amekuwa na lebo ambayo amedumu nayo kwa muda mrefu sana na ameanza mapema kweli kweli kabla hata ya Rayvanny, ambayo inakwenda kwa jina la Konde Gang au Konde Music Worldwide. Sasa hivi ina takriban miaka 4 by the way. So baada ya vuta ni kuvuta, ambapo chanzo kilikuwa ni issue ya kwamba Harmonize alisema kwamba wasanii wapunguze kuimba amapiano za pombe, kitu ambacho Rayvanny anaonekana kama vile amekuwa akiimba sana kuhusiana na hiyo issue ya pombe, na hata hivi karibuni tu mwaka huu huu 2023 Rayvanny ametoa tena ngoma nyingine ambayo inahusiana na pombe akiwa ameshirikiana na Mac Voice. Umeona bwana? Rayvanny bwana ametoa ngoma nyingine ya pombe akiwa ameshirikiana na msanii wake Mac Voice ambaye yuko katika lebo yake inaitwa Next Level Music. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana Rayvanny tunaweza kusema kwamba kinaweza kikawa ameingia sasa katika upande mwingine, kwa sababu Rayvanny amejitamba sana, amemwambia kwamba Harmonize amesema hivyo kwa sababu yeye hana hit song hata moja ya pombe. Lakini pia vile vile akaja akasema kwamba Harmonize hamgusi kwa chochote, sio kwa hit song, pesa, mafanikio, jina na mpaka tunzo. Bwana, lakini pia vile vile Rayvanny amegusa mpaka upande wa lebo. Ameanza kwanza kamsema sana Harmonize kwamba Harmonize yeye hana fedha. Anaposti nyumba ya kupanga na pia vile vile anaposti range za mchongo, na hata jengo ambalo analijenga kule Mivumoni ni nyumba ya Sara. Bwana, mambo hayo. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Rayvanny hajaishi hapo. Of course Harmonize naye pia amekuwa akimjibu kama nilivyozungumza katika video zilizopita, lakini this time around ni kwamba Harmonize bwana, ni kwamba sasa hivi bwana tena ni kwamba Rayvanny ametupa tena jiwe lingine kwenda kwa Harmonize akiwa anazungumzia issue ya lebo. Sasa anasema kwamba lebo sio makalio. Huyo ni Rayvanny anasema kwamba lebo sio makalio. Afu akaweka emoji za kucheka hapo, afu akasema kwamba hivi ofisi zenu ziko wapi? Stop being on jembes. Okay, anasema kwamba acha kuwa nyuma nyuma ya jembe bro, he own the label and you in general. Akiwa anamaanisha kwamba yani ile lebo ya Konde Gang, anamiliki wa ile lebo ya Konde Gang ni Jembe, kwa hiyo Jembe anamiliki lebo, anamiliki na Harmonize. Wenzako wanakula mipepe na wanajitambua, wewe kichwa yai, umeanza kuvuta ukubwani, huwezi ganja. Amesema kwamba ndio maana na kusamehe bure, samaki mjinga. Rayvanny amemuita hivyo samaki mjinga. Hapo akamalizia akasema kwamba bwana, bangi mbili unajiona Tupaki, kaa mbali na chui. So hicho ndo kitu ambacho amekisema, huyo ni Rayvanny. Sasa hii bwana imekuwa ni topic nyingine tena ambayo kiukweli imetake turn huko mitandaoni, ambapo kila mtu amekuwa akizungumzia kwamba bwana Rayvanny bwana ameikandia mpaka lebo ya Harmonize. Sasa hapa kuna page kadhaa zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana, nyie Rayvanny kunywa Pepsi kwa Mange nitalipa. Huyo ni Diva. Lakini kuna mtu mwingine ameandika kwamba bwana huyu kinachomuuma ni kwamba Hamo kesha kamshi. Okay. Huyu amesema kwamba kuna kitu hapa ambacho amekifanya hapa, kuna kitu hapa watu wameanza kukinotice hapa. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba wamegundua kwamba sababu ambayo inamfanya Rayvanny amwandame, kitu ambacho kinamfanya Rayvanny amwandame sana Harmonize ni nini? Okay. Kuna jamaa amesema kwamba bwana huyu kinachomuuma ni kwamba Harmonize alimshindanishaga na Ibra, wala hakuna kingine. Hicho ndo kitu ambacho Rayvanny kilimkera. Of course kuna kipindi bwana Harmonize kuna kipindi tuliona kabisa kwamba Rayvanny alikuwa ana force sana bifu na Harmonize. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna kipindi ambapo Rayvanny Alikuwa ana force sana bifu na Harmonize, yani alikuwa anapenda sana yani ashindanishwe, au alikuwa anatamani sana yani ashindanishwe na Harmonize, lakini hicho kitu ni kwamba Harmonize alikinoti kabisa kwamba huyu kijana anataka kushindanishwa na mimi na mimi sio level yake, kwa sababu Harmonize alikuwa anataka, alifocus sana kushindanishwa na Diamond Platnumz, hakutaka kabisa kushindanishwa na Rayvanny. Sasa Harmonize yeye akamkwepa Rayvanny, akampachika ile bifu Ibra. Sasa Ibra ndo akaanza kushindanishwa na Rayvanny, kitu ambacho Rayvanny kilimkera kweli kweli, na akaona kama vile amekosewa heshima, ameshindanishwa na mtoto ambaye ameanza juzi game na vitu vingine kama hivyo, wakati yeye lengo lake alikuwa anataka kushindanishwa na Harmonize. So hivyo ndivyo, hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na watu kiukweli wameanza kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, ambapo kuna jamaa amesema bwana, ni ukweli kabisa kwamba Harmonize is nowhere near Ray. Kama unabisha weka mauzo kwa maana ya streams, views na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo kimeumana. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Rayvanny anajitahidi kweli kwenye mauzo, lakini tokea sasa, lakini sio miaka hii ya hivi karibuni. Kuna jamaa amesema kwamba kiukweli mbona Konde hajaongea vibaya kuhusiana na swala ambalo amelizungumzia kwamba wasanii wapunguze nyimbo za pombe zilizidi. Yeah, of course yote haya yametokana na hilo swala tu la Harmonize kuzungumzia swala hilo la kwamba wasanii wapunguze nyimbo za pombe. Yaani nyimbo za pombe zimekuwa ni nyingi, hususan kwa mwaka 2022 ndo zilikuwa zimezidi kabisa, zilikuwa nyingi mno. Sasa hicho kitu, na mwaka huu sasa mtu ambaye ameanza kutoa nyimbo ya pombe alikuwa ni Rayvanny akiwa ameshirikiana na Mac Voice, kitu ambacho mtu mzima Rayvanny kimemkera na kuanza kutoka mapovu, na mwisho wa siku mambo yakaescalate mpaka akafikia huku. Sasa kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake, amesema kwamba kiukweli nilikuwa napenda sana kipindi ambapo Ibra anamjibu badala ya Konde Boy. Jeshi ni la mtu mmoja. Hivi huyu jamaa siku hizi anaimba nini? Umeona? Yeah. So hivi ndio jinsi ambavyo Harmonize alivyokuwa akikwepa lile bifu la kipindi kile. Kama nakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize kuna kipindi Rayvanny alishaanzaga kumchokoza chokoza Harmonize, and then Harmonize akanyamaza kimya. Ibra ndo akawa anamjibu Rayvanny, na mpaka ikafikia hatua kwamba Ibra akamtolea mpaka nyimbo yeye na Sallam SK. Bwana, so hicho ndo kitu ambacho watu huko wanadai kwamba ile ndo ilikuwa sababu ambayo ilimfanya Rayvanny achukie, ni baada ya kushindanishwa na Ibra na sio Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine bwana nasikia kumchukia Harmonize ana ujinga mwingi sana, anajitupisha sana, anajishusha sana thamani. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli yangekuwa maneno yanavunja mifupa. Kuna watu sasa hivi wangekuwa wako ICU. Okay, kuna mtu mwingine anasema na hii ni kiki. Walikuwa wameisha yapanga. Huyu anasema kwamba hii maneno ambayo yanakuwa maneno ambayo yanatupiana kati ya Rayvanny na Harmonize ni kiki, walikuwa wamepanga kwa ajili ya kupromote kazi za wasanii wao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hilo, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.